Usioe wanawake wenye watoto, msioe wanawake wenye watoto. Utakaa na mwanamke wenye watoto, utamlisha, utawavisha, utawafanyia kila kitu watoto mpaka watakuwa wakubwa, mpaka wanajielewa, school fees, kila kitu utatumia kwa kuwaridhisha.
What? What?
Alafu katotokea from nowhere kidudu mtu anakuja ati watoto wangu, watoto wako mkunduze. Miaka yote ulikuwa wapi watoto wako mkiwalea mpaka wamekuwa kubwa, mpaka wanajielewa, mpaka mkiwafanyia kila kitu kwa roho moja na roho safi. Leo hajasema watoto wako. Alafu tapatiwa bibi naye baba watoto, baba watoto mpunguze pia wewe. Sasa ukioa mwanamke wenye watoto, andika nini agreement. Akija tu huyo kidudu mtu akulipe kila kitu, kila kitu akulipe mpaka watoto wamekuwa wakubwa, ukawasomesha, ukawafanyia kitu, ukawalea, kila kitu akulipe. Mpaka kila iliko ni feri, mkirudi narudi na samaki wa kupaka, mara na papa, mara vikaimati vya Likoni Feri, vitumbua, vidubwasha, vote mnaja navyo, waja wakila watoto wakiwa wakubwa.
So ladies and gentlemen, mimi sitakashifu na wala mimi sita advise mtu nimwambia kwamba tusioe usioe mwanamke mwenye mtoto tayari. Hiyo ni makosa, kwa sababu ye pia ni mwanamke na ye pia sio kupenda kwake kuishi single mother, ama sio kupenda kwake kuishi na mtoto bila mwanaume, kwa sababu kuna sababu nyingi sana ambazo zimemfanya huyo mwanamke mpaka akakuwa single mother, ama kuna sababu nyingi sana ambazo zimemfanya huyo mwanamke akaishi na mtoto wake bila mme wake. Na sababu zingine, msichana kama huyo ukimpata, ukimketisha akuelezee kisa na msanga kilichomfanya ama kilichosababisha mpaka ye akaamua kuwa baba na akaamua kuwa mama na mtoto wake, wallahi hautaweza amini. Na moja ya sababu ama mbili tatu ambazo nitaziongelelea hapa, kuna wengine ambao mabwana zao walifariki, kuna wengine ambao walizaa na mabwana zao, walikuwa kwenye ndoa ambao ndoa yao ilikuwa na furaha, ilikuwa na raha kabisa, lakini kwa sababu ya circumstances ambazo asingeweza kuvumilia, bwanake alipofariki, ikabidi akajitoa kwenye ile familia ya yule bwana, akaishi kivyake na akawa single mother na akaamua kufuga watoto wake, na hajaomba pesa yoyote kwa mtu yoyote, akaamua kutafuta mokoto yake kwa njia tofauti tofauti zile, aidha akakaa Kenya kufanya kazi ili apate mokoto, alishe, avishe, ampeleke mtoto wake shule, ama akaamua kusafiri nchi yoyote, aidha Waarabuni, uzunguni, kokote kule, ili aweze kutafuta mokoto just kwa minajili ya mtoto wake aweze kusurvive na mtoto wake asiwe na maswali ya kuuliza baba yangu yuko wapi. Wengine wameolewa kwenye ndoa ambayo imekuwa ndoana in a way that wakati mapenzi yakianza hawakutarajia ya kwamba endapo watakuja watapata mtoto, yule mme atakuja atamgeukia baadaye, ndiposa akaamua kujitoa kwenye ile ndoa. Kwa sababu gani? Aliona kama ni mateso ambayo yateseka na hajui mateso yale yataisha lini, na kwa sababu alijiona ye ako na nguvu zake, ako na mikono yake na yuko hai na ako na nguvu na akili ya kuwa yaweza akafanya kazi na kupata mokoto, akaona isiwe kesi, amue ajitoe kwenye ile ndoa, aishi maisha kivyake, ili aanze maisha mapya yeye pamoja na mtoto wake. Na kufikia hapo pia tutamwita nini? Tutamwita single mother. Kuna wengine nao pia waliingia kwenye ndoa wakitarajia ndoa yao itakuwa nyororo, itakuwa swafi, waweze kuishi pamoja na mtoto wao pamoja na mume wao ili waweze kuishi, lakini kwa sababu ya midomo ya family members kutoka kwa mwanamume ikawafanya wakaamua wakajitoa kwenye ile ndoa, ama kwa sababu labda walikuwa wanakashifiwa na wengine mpaka wanapigwa na wanaume just because mtu anaambiwa toka hapa kwangu, kwa sababu mwanaume amejenga. Unampata mwanamke anayekuwa pale ili akuwe kama slave in a way that hana msemo wala hana mdomo wala hana chochote cha kuongea just because ameingia kwenye ndoa ya mwanamume ambaye ampata yule mwanaume tayari ni mtu na mali zake, in a way that hawezi hata kumcorrect. Na kwa sababu wanawake wengine wako na zile za kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko na uhai, naweza nikasafiri nikaenda zangu nchi fulani nikatafuta mokoto na nikaweza nikaishi mimi na mtoto wangu. So endapo mwanamke kama huyu atakuja baadaye, kwa sababu ni mwanamke na ako na hisia pia yeye na ako na haki pia ya kuanza familia, na si maanisha kwamba kwa sababu ile ndoa yake ya kwanza ilifail hafai kuanzisha mahusiano mapya ama hafai kuanza ndoa mpya. Nafikiri hapo tutakuwa tumekosea kama wanaume. Let's give them a second, third, fourth chance as well, kwa sababu The same men ambao wamewaacha hawa ama wamewazalisha hawa, they are the same men pia nao pia watafanya nini? Watakuja wataoa, na they are the same men pia hao watakuwa na upumbavu. Kwa sababu gani? Watakuwa wameacha mtoto wao mahali ambapo hawajui yule mtoto wao ameishi na nani, ama hawajui yule mtoto wao yafugwa na nani. Ni upumbavu wa hali ya juu sana na ni ujinga mkubwa. Kama wewe binadamu, mtoto wa kiume rijal, uko hai, uko na kazi, uko na mikono yako, unapata maokoto yako, alafu mtoto wako yafugwa na mwanaume mwingine huko. Yani ni ufala wa hali ya juu sana, ni ujinga mpumba, yani ujinga sana. Mtoto wako afugwe na mwanaume mwingine wakati uko hai, huu ni upumbavu wa hali ya juu sana. Just because ya kwamba ati hutaki majukumu ama hutaki kuonekana wewe una mtoto ama utawaja watasemaje wakikuona wewe sijui una mtoto sijui na nini, ni ujinga. Sasa yule mwanamke ndio anafadhali na yule mwanamke ndio mjanja, kwa sababu yule mwanamke hakukubali kizazi chake kiteseke. Yule mwanamke ameamua kuchukua kile kizazi chake afanye juu chini, vovote lolote atakalolifanya, ili mradi yule mtoto ama ili mradi kile kiumbe chake ambaye alikileta duniani mwenyewe alichokibeba miezi 9 tumboni, akihakikisha kwamba hakiteseki. Lakini mimi na wewe, sisi wanaume ambao tuko wapumbavu, tunajiona sisi mabisho sana ya kwamba tumemzalisha tukamwepuka, ama tumemzalisha tukamhepa, tukamruka, aenda akateseke na mtoto huko. Tunaanza kumbandika, tunasema mtoto ni wake, ateseke naye, not knowing ya kwamba pia sisi tuna maswala ya kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya mwisho wa Kiyama. Kwa nini tulimzalisha yule mtoto wa kike na tukamwachia majukumu, eh? Yule mtoto sahii hata hatujui Pampers ni shilingi, yani we don't know any, we doesn't want to know anything about the kid. Alafu hapo unatembea na wanaume mwenzako ndio pia unajiita wewe pia ni mwanaume. It's very wrong, very wrong. So my guy, huyu jamaa alileta information hapa, imenifanya mimi nimechukua hii video kutoka kwa TikTok na nikasema lazima niongelelee kwamba yeye ako na uchungu. Yes, na understand uchungu wake kwa sababu ameleta point yake na point yake ni ukweli, of course I understand, kwa sababu hakuna vile ambavyo wewe kama mwanaume utachukua mtoto umshughulikie pamoja na mama yake, yani pamoja na mama yake, wewe yule mama yake utamchukua kama bibi yako, umshughulikie pamoja na yule mtoto wake alimleta kwako nyumbani, umfunze yule mtoto, umtibu kama atakuwa na maradhi yote ambayo atapatana nayo katika hii maisha ambayo mtakuwa uko naye wewe, akuwe mzazi wake kitu, wako kitu kama hicho yani. Alafu mwisho wa siku after kama amefikisha 15 years, 20 years, babake anajitokeza anaanza kusema ana demand mtoto wake, wakati huo umeshughulikia kila kitu mpaka pale alipofikia, lakini labda sahii amepata labda tuseme mazao ama maokoto ama amepata green light sahihi, ndo mzazi wake yule alimwepuka siku zote hizo, ndo anajitokeza anaanza kusema kwamba huyu ni mtoto wangu. And this happens from both sides, sio kwa wanawake peke yake, hata kwa wanaume pia. Unapata mwanaume naye pia amena demand mtoto wake kwa bibi yake ambaye alimwacha zamani sana, lakini kwa sababu ule mtoto alishughulikiwa those days, anaenda anajipeleka pale, anasema sijui huyu alikuwa ni mtoto wangu, sasa nataka mtoto wangu. Kwa sababu amefanya nini? Amemwona yule mtoto either Mwenyezi Mungu amempiga tochi sasa, labda amekuwa mtu ambaye ni mtu mwingine, kwa ufupi tunasema hivyo, ama ni mtu ambaye ni mtu na mali zake, ndio mzazi anajitokeza na kusema kwamba huyu alikuwa mtoto wangu, lakini kwa sababu sijui bla bla bla, anatoa sababu za kijinga pale ili aclaim yule mtoto aseme ni mtoto wangu, nipeni mwenyewe, not knowing ya kwamba kuna mtu ambaye alisimama kama baba, alisimama kama kiongozi, alisimama kama guardian, ndo mpaka yule mtoto pale alipofikia akafikia pale. Mwisho wa siku, alhamdulillah, tusemeni sote tushukuru Mungu kwa kila kitu ambacho kinaweza kutokea, lakini binadamu, mi nasema roho zetu sometime zimeshindwa mpaka na wanyama, kwa sababu hakuna venye wewe mtoto wako utamwacha afugue na baba mwingine wakati uko hai na una makoto, alafu baadaye mwisho wa siku, sababu umeona amefanikiwa, ndio jitokeze uende ukaclaim ya kwamba ni mtoto wako. Ni makosa, haistahili kwa hivyo. Na ile kauli ya kusema kwamba tusiwahi oa wanawake ambao wameachwa ama tusiwahi oa wanawake ambao wako na watoto tayari, hiyo kauli mimi naikataa na nasema hiyo si kauli ya kuonyesha kama ifuatiliwe as in, yani isiwe kama funzo. No, wale you can get those ladies ambao wameachwa ama those ladies ambao wako na watoto ndio kapata ni warembo na ni wenye adabu zaidi na ndio wenye wanawake ambao wanaweza dumu ndani ya ndoa, na ukapata wengine ambao pia hawafai kiukweli, na ukapata wengine ambao hawana ndoa, ukapata wengine hawana watoto kabisa, na hata labda ni mabikra, lakini ukiwatia ndani ya ndoa ndio balaa kabisa. So we cannot judge kiukweli. Mwenyezi Mungu peke yake ndio anaweza akajudge, na tumwachie hiyo kazi Mwenyezi Mungu aendelee kutujudge sisi kama binadamu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.